Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, ninakukaribisha sana jioni na masaa haya. Popote pale ulipo, tenga muda wako kusikiliza nini Mungu anatamani uweze kukipata masaa haya. Kabla sijaendelea mbele sana, tuweze kuanza na ombi. Tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wetu uliye juu sana, tunakushukuru kwa wema na fadhili zako. Watoto wako tunakuja kujifunza neno lako masaa haya. Nibariki mimi na mbariki msikilizaji yule na mtazamaji yule, mpatie afya njema anaposikiza neno lako Baba, wote kwa pamoja tukafanya mabadiliko kujiandaa kwa ajili ya ufalme wako. Asante Yesu kwa kuwa umekuwa pamoja nasi, ndio ombi letu kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, siku ya leo takuwa na somo zuri na somo makini sana ambalo linazungumzia habari ya mwisho wa dunia. Habari ya mwisho wa dunia, kwamba dunia yetu leo inaenda mwisho, inaenda mwisho. Ukiangalia yapo mambo mengi mbalimbali yanayoonyesha kwamba dunia hii sasa imekwisha. Tunao tumaini ambalo sasa tumgeukie Yesu. Bila Yesu tutaisha pabaya. Hebu fuatana pamoja nami, fungua neno la Mungu katika kitabu kile cha Zakaria, Zakaria sura ile ya kwanza, mwanzoni kabisa hapo kitabu cha Zakaria sura ile ya kwanza utasoma mstari wa 14 na 15. Sikiliza Zakaria mstari wa kwanza 14 hadi 15. Sikiliza neno la Bwana linasema hivi. Zakaria 15 mstari, Zakaria 1 mstari wa kwanza hadi mstari wa 14 hadi 15. Neno la Bwana linasema hivi: Basi yule malaika aliyesema nami akaniambia, haya, piga kelele na kusema, Bwana wa majeshi asema hivi, naona wivu kwa ajili ya Yerusalemu na kwa ajili ya Sayuni, naona wivu mkuu sana. Sikiliza. Kwa unaona fungu hili linatoa ambavyo malaika alikuwa anaeleza. Sasa anaona wivu kwa ajili ya nini? Mstari wa 15 anasema hivi, nami nikawakasirikia sana mataifa wanaokaa hali ya raha, kwa maana mimi sikukasirika ila kidogo tu, na wao waliyahimiza mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaona sasa Biblia inaanza kutoa utaratibu, inaanza kutoa mwelekeo kwamba anasema anaona wivu juu ya mataifa. Kwa nini? Kwa sababu wanaharakia mateso. Kwa tunakokwenda sasa hivi ni mwisho wa dunia. Dunia yetu haitakuwepo tena miaka mingi huko mbele. Kwa rafiki yangu, ujiandae pale ulipo, ufahamu kwamba hautadumu siku zote, hautadumu siku zote. Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, pia kitabu cha Isaya, Isaya 24 mstari wa 20, naye anaendelea kusema mambo mazuri sana. Isaya 24 na ule mstari wa 20, fungua pamoja na mimi kitabu cha Isaya sura ile ya 24 na ule mstari, Isaya 24 na ule mstari wa 20. Neno la Bwana linasema hivi, Isaya 24:20, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, inalewalewa kama mlevi. Narudia, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka wala haitainuka tena. Haleluya! Kwa umeshaona kwamba dunia yetu inawayawaya kama machela. Kwa wale watu wa zamani, wakati magari ya kubeba wagonjwa hayapo, unafahamu machela jinsi inavyokuwa na yumba. Wakati kipindi cha nyuma, ukikumbuka hapo, tulikuwa tunabeba mtu kama ni mgonjwa au ni marehemu ameshafariki, ameshakufa, tunabeba kwenye machela, tunamkimbiza. Kwa machela inakuwa inayumba yumba, haina msimamo. Kwa dunia yetu ndivyo inavyolinganishwa kwamba inawayawaya kama machela, inalewalewa kama mlevi. Kwa nini? Kwa sababu hivi mzigo wa dhambi yake utailemea, itaanguka wala haitainuka tena. Haleluya! Kumbe kuwayawaya na kulewalewa kwa dunia ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa dunia hii inawayawaya, inalewalewa ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi ndizo zinazoifanya dunia hii ilewelewe, dunia hii iweze kuyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kusema kusoma mstari wa kwanza anasema hivi, tazama Bwana ameifanya dunia kuwa tupu, aifanya ukiwa, aipindua na kuwatawanya wakao ndani yake, na itakuwa kama ilivyo hali ya watu, ndivyo itakayokuwa hali ya kuhani.
Kwa kila mtu, kiendelea kusoma hapa utaona wazi kwamba dunia hii itafanywa tupu kabisa, haitakuwa na kitu chochote. Wanadamu wote wenye dhambi, wote wanaotenda maovu, itafika hatua yatafika mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Vyote vilivyopo katika dunia ya leo vitafika mwisho. Ukisoma kitabu cha mwisho cha Ufunuo kabisa, kitabu cha mwisho cha Ufunuo sura ile ya 16, hebu fungua pamoja nami kitabu cha Ufunuo 16 na ule mstari wake wa 14 hadi 18. Ufunuo 16, 14 hadi 18. Sikiliza, neno la Bwana linasema hivi: hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Tazama, naja kama mwivi. Heri akeshaye, kuyatunza mavazi yake asiende uchi, hata watu waone aibu yake. Mstari wa 16 anasema hivi, wakawakusanya hata mahali paitwapo kwa Kiebrania Har-Magedon. Mstari wa 17, na huyo wa saba akakimimina kitasa chake juu ya anga, sauti kuu ikatoka katika hekalu, katika kile kiti cha enzi ikisema, imekwisha. Pakawa na umeme na sauti ya radi, palikuwa na tetemeko la nchi kubwa, ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Haleluya! Kwa unazidi kuona hapa wazi kwamba Biblia inazidi kutupatia utaratibu, lakini ukisoma mstari wa 15 hivi anasema hivi, naja upesi kama mwivi, heri yeye akeshaye. Akeshaye kwa namna gani? Akeshaye kwa kumtafuta Bwana. Anasema hivi, kwa kuyatunza mavazi yake asiende uchi. Mavazi ni tabia yako. Anasema lazima utunze tabia yako iendane na Mungu, iendane na neno la Bwana. Kwa dunia yetu hii, kadri tunavyokwenda, kadri tunavyoenda ndivyo tunavyokaribia mwisho wake. Dunia yetu haitadumu miaka yote. Kwa nini? Dhambi zimeilemea. Utaona leo ulevi kila wakati, utaona habari ya mashoga, utaona habari ya usagaji, habari ya ulawiti. Yote haya yanaonyesha kwamba dunia yetu iko ukingoni, dunia yetu inaelekea mwishoni. Ukisoma hapo Biblia inakwambia mbingu zitaondolewa kama ukurasa, watu watakimbia huku na huku wakisema miamba tuangukie. Ukisoma huyo Ufunuo anasema miamba tuangukie. Kwa kila mtu atakuwa anakimbia. Kwa nini? Kwa sababu hakuna usalama. Dunia hii itakuwa itateketezwa kwa moto, kwa sababu ya mwali, kwa sababu ya nguvu ya Mungu. Wale ambao watakuwa wametenda dhambi watakimbia. Kila mtu atakuwa anaangalia kwamba aende sehemu fulani akajifiche, alau ajiepushe na uso wa Bwana. Sikiliza. Sikiliza, ukisoma pia kitabu cha Isaya, Isaya 55, sikiliza. Isaya 55 na ule mstari wa 5, mstari wa 6 na wa 7. Isaya 55 mstari ule wa 6 na wa 7. Sikiliza ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu. Neno la Bwana linasema hivi: mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Ehe. Anasema hivi, mwiteni madamu yu karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Haleluya. Kwa neno la Bwana anasema hivi, mtafuteni Bwana madamu anafanyaje? Anapatikana. Na kushauri msikilizaji wangu kwamba Yesu leo anapatikana. Ni wewe tu hujaamua kumtafuta. Biblia inasema mtafuteni, sio kwamba amepotea, yupo. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana, tumwite. Kwa nini? Kwa sababu anasema yu karibu. Hata mtu mbaya na ayache njia yake mbaya, na asiye haki na awache mawazo yake ambayo sio ya haki, amrudie Bwana naye atamrehemu. Haleluya. Kwa Biblia inasema hivi, tumrudie Bwana naye ataturehemu. Hata uwe na shida kiasi gani, Mungu anasema tumrudie naye ataturehemu. Haleluya. Tumtafute Bwana madam anapatikana. Ukisoma pia mstari wa 45 22 na 23, Isaya hiyo hiyo 45, Isaya 45 22 na 23. Sikiliza neno la Bwana linasema hivi, Isaya 45 22 na 23. Neno la Bwana linasema hivi: niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mstari ule wa 23 anasema hivi, kwa nafsi yangu nimeapa, Neno hili limetoka kinywani mwangu katika haki, wala halitarudi, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa, kila ulimi utaapa. Haleluya! Kwa neno la Bwana linazidi kutuambia, kutuhamasisha na kuambia kwamba hivi sisi tumkiri Yesu, tumwite Yesu kwamba niangalieni mimi, tumwangalie yeye, tutaokolewa. Katika dunia hii iliyojaa shida, iliyojaa maasi, iliyojaa dhambi, bila kumwangalia Yesu hatuwezi kuokolewa. Hatuwezi kuokolewa bila Yesu. Kwa anasema niangalieni mimi mkaokolewe ncha zote, hata uwe wapi. Biblia inasema tumuamini Yesu tutaweza kuokolewa. Anasema ncha zote na kila ulimi uweze kukiri. Anasema mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Kwa hakuna mwingine kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanatumainia wazazi wao kwamba baba yangu ataniokoa, nikiangalia maisha baba ataniokoa. Hapana, hata kuokoa. Mungu anasema hivi, mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana mwingine. Anasema neno langu likitoka kinywani mwangu wala halitarudi. Kwa anaposema mwisho umekaribia, likitoka kinywani mwake anasema wala halitafanya nini? Wala halitarudi. Kwa kila mtu apige magoti kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aweze kupiga magoti kwake. Nini ufanye sasa? Wakati fulani tumetenda dhambi nyingi sana, unashindwa cha kufanya, kwamba Mungu afanye nini? Nifanye nini ili niweze kuokolewa? Nifanye nini? Mbona maisha yangu yana changamoto sana? Kitabu cha Ufunuo 21, Ufunuo 21 mstari wa 4, sikiliza. Kitabu cha Ufunuo 21 na ule mstari wake wa 4. Ufunuo 21 mstari wa 4. Neno la Bwana anasema hivi. Ufunuo 21 na ule mstari wa 4. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno la Mungu linaendelea kutoa utaratibu, linaendelea kutupa matumaini, linaendelea kutupatia imani. Linaendelea kutupatia imani kwamba hivi naye atafuta kila chozi. Bwana Yesu asifiwe. Ni chozi gani nayo kutoka katika maisha yako? Je, ni chozi la uchumi au ni chozi la mambo la kunyanyaswa, au ni chozi la kuonewa kwa namna moja ama nyingine? Biblia inasema atafuta kila chozi. Hautakumbuka kwamba kuna wakati uliteswa ukifika kule mbinguni. Haleluya. Anasema atafuta kila chozi, hata uwe na magumu kiasi gani, Yesu anasema atayafuta kila chozi, atalifuta. Anaendelea kusema hivi, wala mauti haitakuwapo tena. Kufa mbinguni hamna. Hamna kabisa kufa. Leo tunawaza ukienda kwenye vyombo vya habari, ukienda kwenye vyombo vya moto, magari haya, unatembea, unakuwa na hofu kwamba sijui kama utafika salama. Anasema kule mbinguni hakutakuwa na kifo, mauti haitakuwapo tena. Hata maombolezo hayatakuwapo tena, kilio havitakuwapo tena. Kwa nini? Anasema kwa sababu mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Kwa kule mbinguni tutaanza na ukurasa mpya. Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, kule mbinguni utafungua ukurasa mwingine. Ukurasa wa madeni futa kule, ukurasa wa kuonewa futa kule, ukurasa wa kukimbizwa futa kule, ukurasa wa kukata uwanja wako futa kule, ukurasa wa kung'ang'ana na masomo yako futa kule. Mbinguni utaanza kitabu kipya, utaanza na ukurasa mpya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu atafuta kila chozi katika maisha yako, atafuta kila maumivu. Isaya anaendelea kusema, mwingine anasema hivi, kwa kuwa na makosa ambayo nimeyatenda katika maisha yangu ni makubwa sana, sidhani kama Mungu anaweza kunisamehe. Mwingine anafanya hivyo. Mwingine anasema mimi nimezini sana, mpaka kila mtu ananichukia kwamba mimi sifai. Kila mtu ananichukia. Sikiliza, Yesu anasema hivi, atafuta kila chozi. Sikiliza kitabu kile cha Isaya 44 mstari wa 22. Isaya 44 mstari wa 22 anasema mambo mazuri sana. Isaya 44 na ule mstari wa 22. Msikilizaji wangu sikiliza. Isaya 44 na ule mstari wa 22, sikiliza. Anasema hivi. Nimeyafuta makosa yako kama wingu zito na dhambi zako kama wingu, unirudie maana nimekukomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata uwe na dhambi kama kubwa kama mlima Kilimanjaro, Mungu anasema atazifuta.
Hata uwe na dhambi nyingi sana kama bahari, Mungu anasema atazifuta. Ndio maana sasa hivi nimeyafuta makosa yako, nimeyafuta makosa yako kama wingu zito, na dhambi zako kama wingu. Ufanye nini? Anasema unirudie, maana nimekukomboa. Kwa unavyoona yote haya hapa, kwa kuwa Yesu amekukomboa, anasema umrudie. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa umrudie, tunalo jukumu moja tu la kumrudia yeye. Hapo ndipo tutakapokombolewa. Bila kumrudia Yesu hakuna ukombozi katika maisha yetu. Dunia yetu hii inaelekea mwisho. Dunia yetu hii inaelekea mwisho. Sio muda mrefu tutamwona Yesu anakuja katika mawingu. Sasa anapokuja wewe utakuwa upande gani? Anapokuja wewe utakuwa upande gani? Je, utakuwa upande wa shetani au upande wa Yesu? Ndio maana sasa hivi hata dhambi zako ziwe kiasi gani, wewe ajenda yako ni kumrudia Yesu tu, na huo ndio usalama wako na huo ndio usalama wangu. Sikiliza, Yesu anajua kesho yako. Yesu anajua kesho yako. God who knows end from the beginning. Kwa yeye anajua mwishoni kutoka mwanzo. Si unajua kutoka mwanzo kwenda mwishoni, lakini yeye anajua mwisho kutoka mwanzo. Kwa yeye ndiye anayefahamu mwisho wako, sio mganga wa jadi anayefahamu mwisho wako. Wengine wamehesabiwa miaka kwamba wewe miaka 5 hautatoboa, nitakuua mara moja. Sikiliza, Yesu ndiye anayejua kesho yako. Wengine wanatishiwa na wachawi, wanatishiwa na wachawi kuminywa usiku kila wakati, hana usalama, anaona maisha yake ya shida. Yesu ndiye anayejua kesho yako. Wengine wanaogopa kutegwa na sumu, maana sumu zinaua. Anasema naweza nikategwa kwenye maji au kwenye chakula. Sikiliza, Yesu ndiye anayejua kesho yako. Sikiliza fungu langu la mwisho, kitabu cha Isaya 46 mstari wa 9. Sikiliza Isaya 46 na ule mstari wa 9 hadi wa 10. Sikiliza neno la Bwana linasema hivi, Isaya 49 46 9 hadi 10. Anasema kumbukeni mambo ya zamani ya kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Amerudia neno lile lile. Anasema mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Haleluya. Mstari wa 10 anasema hivi, nitangazaye mwisho tangu zamani za kale, mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Haleluya. Kwa Mungu ndiye anayejua mwisho wako. Mungu ndiye anayejua mwisho wangu. Mungu ndiye anayejua mwisho wa mtoto wako. Mwingine amekata tamaa, anasema mwanangu huyu huenda atakufa jioni, au mume wangu. Sikiliza, Mungu ndiye anayejua kesho yako. Mungu ndiye anayejua maisha yako. Kwa nini usimpatie Yesu maisha yako leo? Kwa nini? Kwa nini? Wakati fulani unakuwa una sita, ukiona kwamba una wingu, kuna vitu ambavyo vinakuzuia, unasema labda pengine umejizindika nyumbani kwako, unahisi utauliwa. Sikiliza, ukiwa na Yesu hakuna kinachoshindikana. Kila kitu kwa Yesu ni mwisho. Ndio maana yeye anajua mwisho tangu mwanzo. Yeye hajui kutoka mwanzo. Sio kwamba kutoka mwanzo tu, anajua vyote, mwisho tangu mwanzo. Kwa wewe na mimi, ili tuwe salama, ni kuyatoa maisha yetu kwa Yesu. Haleluya. Natamani niweze kuomba na wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, natamani niweze kuomba pamoja na wewe. Kwa nini? Kwa sababu bila Yesu hatuna usalama. Natamani niweze kuomba pamoja na wewe. Kama ipo changamoto yote katika maisha yako, kwa imani Yesu anakwenda kukusaidia. Kama hujampokea Yesu, na kuhamasisha uweze kumpokea Yesu. Tuweze kuomba, tuombe. Baba wa mbinguni, nakushukuru sana kwa masaa haya. Mbariki msikilizaji wangu yule aliyesikia neno hili, uweze kuwa pamoja naye. Ndio ombi langu kwa jina la Yesu, amen.
Amen.